Usiku wa tarehe 11 Mei 2022 kupitia mitandao ya kijamii tulipata taarifa kwamba Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA limeazimia kukubaliana na uamuzi wa Kamati Kuu ya CHADEMA wa kuwafukuza wanachama wa bunge 19 wa viti maalum kupitia chama hicho. Siku ya tarehe 12 Mei 2022 saa 7 na dakika 15 na sekunde 38 mchana, kwa njia ya barua pepe nilipokea barua za wabunge hao 19 wakinifahamisha kuwa maamuzi yaliyofikiwa na Baraza Kuu la CHADEMA la kuwavua wanachama wa CHADEMA kwa sababu ya vitendo vyao vya kuteuliwa na kukubali kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa maana ya A, si halali, B, ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na C, hayakuzingatia haki ya msingi ya kuwasikiliza ama kuruhusu kujitetea. Na kwa mantiki hiyo wabunge hao wamepinga uamuzi huo na mwenendo mzima wa maamuzi yaliyofanyika ndani ya chama katika Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam kupitia shauri namba 16 la mwaka 2022, Miscellaneous Cause number 16 of 2022, dhidi ya Baraza la Wadhamini wa CHADEMA, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tarehe hiyo hiyo 12 Mei 2022 saa 9:30 alasiri, afisa wa CHADEMA aliyejitambulisha kwa jina moja la Meshak alifika ofisi ndogo ya Bunge Dar es Salaam kwa ajili ya kuleta barua kwa spika. Alipofika alielezwa na mlinzi wa bunge asubiri wafanye mawasiliano kama wanaruhusiwa kupokea barua hiyo, kwa kuwa wakati wa bunge maafisa wote wa ofisi ya Dar es Salaam huwa wanakuwa Dodoma. Wakati walinzi wanafanya mawasiliano hayo, afisa huyo wa CHADEMA aliondoka bila kukabidhi barua hiyo, na hii ni baada ya kupata maelekezo ya viongozi wa CHADEMA kwa simu kuwa wahusika hawawezi kupokea barua hiyo, aondoke na watafanya utaratibu mwingine wa kuituma Dodoma. Aidha, saa 9 na dakika 15 na sekunde 24 mchana na saa 9 na dakika 19 na sekunde 41 mchana, kupitia barua pepe tulipokea barua yenye kumbukumbu namba C mkato HQ mkato admin mkato para mkato 33 mkato 37 iliyosainiwa na John J. Mnyika, katibu mkuu wa CHADEMA. Pamoja na mambo mengine, barua hiyo ilinijulisha kwamba katika kikao chake cha tarehe 11 Mei 2022, Baraza Kuu la CHADEMA lilipokea na kujadili rufaa za waliokuwa wanachama 19, ambapo walikata rufaa dhidi ya uamuzi wa Kamati Kuu wa tarehe 27 Novemba 2020. Na kwamba Baraza Kuu la chama hicho kwa mujibu wa ibara ya 7.7.12f ya katiba ya CHADEMA ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 limeazimia kukubaliana na uamuzi wa Kamati Kuu ya CHADEMA wa tarehe 17 Novemba 2020. Hivyo waliokuwa wanachama wa CHADEMA wameendelea kukosa sifa za kudaiwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni matumaini ya chama hicho kwamba itaufanyia kazi uamuzi wa Baraza Kuu la CHADEMA kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Waheshimiwa wabunge, tarehe 13 Mei 2022 saa 2 na dakika 42 asubuhi, barua hiyo hiyo ililetwa kwa mkono ofisini kwangu Dodoma na naibu katibu mkuu wa CHADEMA ndugu Singo Kigaila. Aidha, tarehe hiyo hiyo 13 Mei 2022 saa 6 na dakika 53 mchana, barua hiyo iliwasilishwa tena kwangu kwa njia ya DHL. Kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hivyo katika nchi yenye kuongozwa kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hivyo katika nchi yenye kuongozwa na misingi ya sheria na kuheshimiana kati ya mhimili mmoja na mwingine, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake inalazimika kusubiri. Narejea tena, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake linalazimika kusubiri hadi hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake kuhusu jambo hilo. Kama nilivyoeleza hapo juu, wabunge hao 19 walinitaarifu mapema tarehe 12 Mei 2022 kabla sijapokea taarifa yoyote rasmi kutoka CHADEMA kwamba wamekwenda mahakamani kwa ajili ya kulinda haki zao binafsi kama wanachama halali wa CHADEMA na wabunge, pamoja na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya taifa ya uchaguzi sura namba 343 ambayo iliwafanya wao kuwa wabunge wa bunge hili. Waheshimiwa wabunge, lazima tufahamu maelezo haya yanatolewa kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia sheria tulizozitunga sisi kama bunge. Hivyo kwa kuzingatia misingi ya katiba niliyoieleza, ninalazimika kutotangaza kwamba nafasi za viti maalum 19 za CHADEMA ziko wazi hadi hapo mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi. Waheshimiwa wabunge, hayo ndiyo maelezo yangu kuhusu jambo hili linaloendelea, na ikiwa kutakuwa na maswali yoyote, msemaji wa jambo hili kuhusu wabunge hawa ni Spika. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuzungumza hayo, sasa tunaendelea na ratiba yetu. Nimwite mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii aje atusomee mawazo ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, ninatoa shukrani kwako kwa kunipa wasaa ili niwasilishe mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii.